Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa kunipa nafasi ili na mimi niweze kuchangia mchango wangu katika Wizara ya TAMISEMI. Kwanza nichukue nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri kwa kazi kubwa anayoifanya pamoja na kutembelea katika majimbo yetu kuja kufanya ziara kwa ajili ya kuangalia changamoto ambazo ziko katika majimbo yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi natoka mkoa wa Dar es Salaam na ninatoka wilaya ya Ilala ambao majimbo yetu, majimbo mawili, jimbo la Segerea pamoja na jimbo la Ukonga, yako pembezoni mwa mji. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika majimbo yetu haya mawili kuanzia juzi na jana hali sio nzuri. Na kwa sababu Mheshimiwa Waziri anaijua vizuri Dar es Salaam na yeye mwenyewe ametokea Dar es Salaam, kwa kweli anakielewa ninachokiongea. Nimekuwa nikichangia hapa kwa muda wa miaka mitatu mfululizo kuanzia mwaka 2020, 21, 22 na leo 23 kuulizia mradi wa DMDP. Mradi wa DMDP ambao ulikuwa utekelezwe 2021. Na haya matatizo yote Mheshimiwa Mwenyekiti yanayoendelea mkoa wa Dar es Salaam, na mpaka sasa hivi unamuona mbunge mwenzangu Jerry Silaa hayuko hapa, sio kwa sababu hayupo anatembea, yuko katika jimbo lake, kuna mafuriko makubwa sana. Mheshimiwa Zungu naye hayupo. Mheshimiwa Waziri, Dar es Salaam hata mvua ikinyesha Kisarawe, maji ya Kisarawe yote yanakuja katika wilaya ya Ilala, special kwenye jimbo la Segerea pamoja na jimbo la Ukonga pamoja na jimbo la Ilala. Na ni kwa nini haya maji yanakuja pale? Ni kwa sababu kuna miundombinu mibovu. Miundombinu mibovu ukianzia mifereji mpaka barabara zetu ni mbovu. Kwa hiyo tulikuwa tunautegemea sana sana mradi wa DMDP ambao tumeambiwa kila mwaka unatekelezwa, kila mwaka unatekelezwa. Tumeshaongea hapa, tumeshampeleka Mheshimiwa Waziri, tumemwonyesha sehemu tunazotoka, ni hali ni mbaya sana. Mfano katika jimbo la Segerea, kata ya Buguruni, kata ya Bonyokwa, kata ya Vingunguti. Mheshimiwa Mwenyekiti, kata ya Vingunguti juzi wananchi pamoja na Mnyamani, wananchi wameshindwa kutoka ndani. Imebidi tuombe usaidizi kutoka kwa kampuni ya SGR ambao wanatengeneza barabara ili waweze kutusaidia kutoa yale maji. Hali ni mbaya, na yote hiyo sio kwa sababu yoyote, ni sababu ya mifereji yetu mibovu na michakavu ambayo kila wakati mmesema kwamba mnakuja kuturekebishia hii mifereji. Mheshimiwa Waziri, nakuomba sana, wewe ulikuja katika jimbo letu la Segerea, lakini pia ukaenda mpaka jimbo la Ukonga kuangalia hali ilivyo. Wananchi wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, hakuna biashara yoyote wanaoifanya kama mvua ikinyesha. Mvua ikinyesha siku mbili, mfano kama jana na juzi, pamoja na leo nimesikia mvua inanyesha. Watu wanaoenda kufanya kazi, hakuna mama ntilia anayepika chakula, hakuna bodaboda anaofanya biashara, na hawa wote wanaingiza kipato, lakini pia wanaingizia kipato serikali. Lakini jambo lingine, Mheshimiwa Waziri, mkoa wa Dar es Salaam ndio mkoa, ni mji maarufu, pamoja na kwamba sio makao makuu. Watu wote wanaoishi Dar es Salaam wanategemea kufanya biashara, lakini pia kuna wawekezaji wanatoka sehemu mbalimbali. Kwa jana na leo, mwekezaji yoyote akija pale hawezi kufanya biashara yoyote, wala hawezi kutamani kuwekeza. Maana yake mazingira ya miundombinu hayamvutii. Maji machafu, mirundikano, mifereji michafu, barabara mbovu. Kwa Mheshimiwa Waziri, naomba sana sana, sisi tunaomba sana sana kwa niaba ya wabunge wenzangu hao ambao hawapo, tunaomba mradi wa DMDP uanze, ambao ndio mmekuwa mnatuahidi kila siku. Na kama huu mradi ungekuwa umeanza na mto wetu wa mto Msimbazi umetengenezwa, basi haya mafuriko yangekuwa hayapo. Kwa hiyo tunaomba, umetuahidi kwamba huu mradi utaanza mwezi wa 6, tunaomba uanze. Jambo lingine Mheshimiwa, nataka niongelee jambo la fidia. Kwangu kwenye jimbo la Segerea kuna wananchi ambao walipisha airport, na ninamshukuru Mheshimiwa Waziri pamoja na mkurugenzi wa TAA Wamelisimamia hili jambo, limefikia sasa sehemu nzuri. Sasa nilichokuwa ninaomba, hawa wananchi wameshafanyiwa tathmini, lakini pia pamoja na biashara zao ambazo zilikuwa zinaendelea katika hilo eneo, kama walikuwa wana wapangaji, kama walikuwa wana nini, hawa watu wote wameshaondoka. Tunaomba sasa, Mheshimiwa Waziri, hawa watu walipwe. Nimeongea hapa na Mheshimiwa Waziri kasema kwamba wameshamaliza, wanachukua sasa daftari kulipeleka Wizara ya Fedha. Sasa tunaomba litakapofika huko Wizara ya Fedha lisije tena likakaa tena miezi 6, kwa sababu sheria inasema baada ya miezi 6 tunaanza upya, na mtakuwa serikali mmepata hasara, kwa sababu kwenda kufanya tathmini mmewalipa watu wa ardhi, na sisi ikifika baada ya miezi 6 tunafuta, tunaanza upya, kwa sababu vitu vinapanda na sheria inasema kila baada ya miezi 6. Kwa hiyo niwaombe kwamba hawa wananchi sasa wamevumilia vya kutosha, tathmini tayari mmeshafanya na imeshamalizika. Tunaomba ikichelewa sana mwezi ujao wawe washapata hela zao. Jambo lingine ninalotaka kuongelea, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kuhusiana na walimu. Walimu special walimu ambao wanatoka jimbo la Segerea. Kuna walimu wengi sana, Mheshimiwa Waziri, ambao wanapata likizo lakini hawajalipwa, hawalipwi malipo yao. Mfano katika jimbo langu la Segerea kuna karibu walimu 150 wanadai pesa zao za likizo tangu 2015 mpaka sasa hivi hawajazipata. Sasa walimu wetu wanafanya kazi kubwa sana, tunawavunja moyo. Tunaomba hawa watu wapewe pesa zao za likizo ili waweze kufanya kazi zao vizuri, kwa sababu kumwacha mwalimu anaendelea kufanya kazi hii alafu likizo akipata likizo hapewi pesa sio jambo zuri. Jambo lingine, Mheshimiwa Waziri, na wapongeza sana watu wa TARURA. Napongeza TARURA kwa kazi kubwa wanaoifanya. Lakini sasa TARURA bajeti yao imekuwa ni ndogo sana. Kama mfano katika wilaya yetu ya Ilala, tunaomba kabisa kabisa kwamba TARURA waongezewe bajeti. Bajeti ni ndogo sana, na ndio maana barabara zao nyingi hawawezi kutekeleza. Kwa hiyo tunaomba katika mambo ambayo utakayoyafanya na utakayotufurahisha Mheshimiwa Waziri ni kuiongezea bajeti TARURA. Na tumeshasema hatuhitaji barabara za changalawe tena mjini, tunahitaji tupate barabara za lami. Kwa hiyo mtakapowaongezea itakuwa ni vizuri hata kwetu sisi, ili tuweze kuangalia sehemu ambazo, na kama ulivyopita Mheshimiwa Waziri kwenye jimbo langu, jiografia ya jimbo langu inapanda.
Asante sana mheshimiwa.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimalizie swala moja. Jambo lingine Mheshimiwa Waziri, tunaomba mumthibitishe mkurugenzi wetu ili aweze kufanya kazi akiwa comfortable.
Muda wako. Asante sana Mheshimiwa Bonnah. Mheshimiwa